Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nilisita kidogo kwa sababu yawezekana Isa tupo wengi. Sasa iliposema Alhaji Isa nikabaki nasubiri, maana mbele kuna majina mawili. Yawezekana sasa kwa sababu ni majina ya kimagharibi yamemchanganya. Naomba sasa niyaweke wazi mwenyewe ili afahamike vizuri. Kwa watu wa ukanda wa Kigoma Kigoma huko watafahamu vizuri. Maana nimetumia majina ya asili matupu, ndio maana ameona niishie tu Isa. Yawezekana kakosea, alafu kapoteza maana ya jina. Ninaitwa Isa Bayaga Ntamtulano. Allahumma salli wa sallim ala. Ninaomba nirudie. Nimewapa shida sana hata Maka yuko mmoja tu ndiye alinikariri sana, hata shehe wangu Sheikh Kabeke alikuwa akishia Bayaga basi salamu imeisha hapo. Lakini Ntamtulano alikuwa analiweza mhubiri peke yake. Ninaitwa Isa Bayaga Ntamtulano kutoka wilaya ya Chato, kijiji cha Buseresere, mkoa wa Geita. Nafikiri nikisema Buseresere ina aina fulani ya umaarufu, labda kama watu watakuwa si wafuatiliaji sana, lakini ina matukio mazito sana ambayo yana ukiitaja tu mtu alipo anaweza akasisimka kidogo akahisi kama uchungu hivi, lakini yote ilikuwa ni kadara ya Allah. Mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu, nianze moja kwa moja kwanza kwa kuniwezesha safari hii na mwaka huu kwenda kuiona nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mji mtukufu wa Maka. Lakini pia nimshukuru kwamba nimeweza kufika na kumsalimia kipenzi wa Mwenyezi Mungu na kipenzi wetu pia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika mji mtukufu pale alipolala, mji wa Madina. Kiongozwa vizuri tena vizuri sana na shehe wangu Sheikh Hassan Kabeke. Nashukuru sana, namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Labda nina haya ya kusema ndugu zangu Waislamu, yapo machache, italazimika niyafupishe. Kwanza kabisa ambacho napenda kukizungumza, Waislamu kama Waislamu tumejisahau kabisa katika swala halisi la elimu. Swala la elimu tumejisahau kabisa kabisa kabisa, kiasi kwamba sisi au vijana wetu watakuja kuwa watumishi wa watu wengine badala ya wao sasa kuwa wasimamizi wa watu, kwa sababu ya elimu duni. Hatuwezi tukatenganisha elimu ya dini na elimu ya sekula kwa karne hii ilipofikia. Shehe wangu kijana amesimama hapa, alinigusa kidogo kwa sababu ni taaluma yangu, aligusa kwenye sayansi. Nilikuwa nasikia anasema mambo ya receptor, stimula, vitu gani? Nikasema huyu kijana sasa alhamdulillah amefuata nyayo za wazee. Sasa hivi havipatikani, utatakiwa tu uchanganye elimu zote mbili. Uchukue elimu ya dini, viko kwenye elimu ya dini, lakini uchukue na elimu ya sekula, ili itakapofikia swala la TRA, basi wewe utajua hapa TRA. Na nasema haya kwa sababu yamenikuta wakati nahangaikia passport Dar es Salaam. Nilikuwa nawasiliana na Sheikh Kabeke. Unaenda unaambiwa nenda kwa Daudi. Daudi anaangalia umuhimu wa hija hauoni. Kwa hiyo kuna haraka gani ya kufanyia haraka passport yako? Lakini yuko Charles anakwenda kutalii Afrika Kusini. Kwa hiyo inabidi Charles achukue passport mapema ili akatalii. Ila wewe Isa unayekwenda hija utajua wewe utaondoka wakati gani passport yako itakapopatikana. Hili ni kwa sababu tumejisahau ndugu zangu Upande wa elimu, tuchukue elimu zote, tusipuuze. Zamani sisi ndio tulikuwa tunafichwa. Ukishaingia kwenye elimu sasa, msipeleke kwenye shule ya kizungu huko, wale wazungu itakuwa ni shida, watamla. Siku hizi hakuna kumla mtu. Hilo nilitaka niligusie na nisingeligusia isipokuwa shekhe amenishtua kidogo. La maana kuzungumza habari za sensory tena, mambo ya nerve impulses, mambo ya transmission, kuna mambo ya information huko na nini na nini, kashtuka kidogo sana. Alhamdulillah. Sasa nije kwenye mada nyingine, ndugu zangu, tufanye yote tufanyayo, lakini hija ni muhimu sana. Tufanye yote tufanyayo, lakini hija ni muhimu sana. Na niseme kitu kimoja, hija sio utajiri. Hija sio utajiri, isipokuwa hija ni yani ile takwa ya moyoni kwamba sasa niende hija, yani na ule uchungu na imani ya kweli ya dini yako na kutaka kabisa kwa moyo thabiti kwamba hapana, haiwezekani. Kila siku naambiwa Nabii Ibrahim alisimama sehemu fulani, hivi kwa nini sifiki? Lakini naambiwa bwana, ukifika mahala pale ukafanya hatua moja mbili tatu, kuanzia siku hiyo wewe sawa na mtoto mchanga, kwa nini siende? Lakini pale unaongea na Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Allahu Akbar. Lakini utaenda kumsalimia mtume moja kwa moja, ya Rasulullah, assalamu alaikum. Lakini hapa kila siku tunapinda mgongo, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Na mtu ana mabilioni ya pesa, kana kwamba na ahadi na Mungu kwamba mimi bwana, mimi kufa sasa baada ya miaka 10 mbele. Wakati hata leo ukitoka hapo mtu atakajikua hapo na akawa amefanyaje na akawa amefariki. Sasa kabla hicho ulichojaliwa na Mwenyezi Mungu, fanya maamuzi. Ninaweza nikawa kama wale wenzetu anasema natoa ushuhuda, sawa, lakini nachokisema ni kweli. Sheikh Kabeke shahidi. Mimi mpaka nalia kwa Sheikh Kabeke nyumbani kwangu sipati hata shilingi. Sheikh Kabeke yule pale. Namwambia shehe, nilichokipata mimi ndio hiki, na nyumbani sina chochote. Akapatikana msamaria mwema akanipa shilingi laki hizi. Nikamwambia Sheikh Kabeke, yani kama utaniacha wewe niache, lakini nyumbani sikuacha chochote mpaka leo. Sasa wewe ndugu yangu ambaye unaweza kukusanya milioni 10, 15, 20, unasubiri nini? Swalieni Mtume. Hivi unajisikia faraja gani unapokuwa unatoka nyumbani kwako unaenda kutembea?